Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, tunaamuru mapambazuko ya leo katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Tunaachilia nguvu yako Bwana juu ya mapambazuko ya leo. Tunakataa roho za mauti, tunakataa kila roho za fungu la kukosa katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Bali kibali chako Yesu kikawe pamoja nasi kwenye biashara zetu, kwenye kazi zetu, kwenye ndoa zetu. Bwana ukawe pamoja nasi, usitupungukie Yawe. Oh, usitupungukie kwa damu ya mwana kondoo. Tukikataa roho za uharibifu, tukikataa roho za mauti, roho za vifo, roho za ajali, roho za mashtaka kwa damu ya mwana kondoo na kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Kila chochote kilichopandwa kinyume na mapenzi yako, chochote ambacho adui amekikusudia kwa ajili yetu, tunakibatilisha kwa moto na kwa damu ya Yesu Kristo. Katika kazi zetu tunakataa kwa moto, tunakataa roho za termination, tunakataa roho za kurudishwa nyuma, tunakataa roho za kukosa vibali kwa damu ya mwana kondoo, zile roho za kukataliwa katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo tunazikataa. Tunajivalisha vazi lako, vazi la utukufu, vazi la kibali katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Wale wanaoinuka kupambana nasi, imeandikwa watapigana lakini hawatashinda, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Chochote ambacho adui anapitisha kwenye maisha yako, chochote adui alichoweka ili roho ya kukata tamaa na roho ya kurudi nyuma, nabatilisha hiyo roho kwa damu ya mwana kondoo na kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ukainuke tena kwa damu ya mwana kondoo, ukainuliwe tena kwa damu ya mwana kondoo. Kwenye biashara yako, pale ulipokata tamaa, wateja hawapo tena, ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, wateja warejee kwa moto na kwa damu ya Yesu Kristo. Wateja kutoka mashariki, kutoka magharibi, kaskazini na kusini, warejee kwa damu ya mwana kondoo. Biashara yako ikainuke tena, biashara yako ikainuke tena kwa moto na kwa damu ya Yesu Kristo. Maana neno la Bwana linasema atakubariki shambani na mjini, kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Biashara yako ikafunguliwe, biashara yako ikainuliwe, uchumi wako ukainuke kwa damu ya mwana kondoo na kwa jina la Yesu Kristo. Ukakusanye na usitapanye kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Chochote kilichokufa kikahuishwe tena kwa damu ya mwana kondoo na kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai.